Yes, mambo vipi? Karibu DJ Hazuu TV. Mimi naitwa Hamisi Abtwai Hazuu, unaweza kuniita hivyo. Na leo nataka kidogo tuzungumzie kuhusiana na hukumu ambayo huenda akapewa Elizabeth Michael Lulu ya kuua bila kukusudia. Kesi ya kuua bila kukusudia ambayo inamkabili mwigizaji maarufu nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kama Lulu imeendelea leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo unakumbuka, jana wazee wa baraza pia walipewa kazi moja tu ya kukaa na kuchambua ushahidi ambao umetolewa katika pande zote mbili ili mwisho wa siku pia imrahisishie hakimu kutoa hukumu. Hatimaye wazee watatu tayari wameshatoa kauli zao leo mahakamani pale ambapo wote wamejiridhisha kwamba Lulu aliua ama alimuua Kanumba bila kukusudia, na mahakama kuamua kwamba Lulu ana kesi ya kujibu ya kuua bila kukusudia. Na hukumu ya kesi hiyo pia ya Elizabeth Michael Lulu imetajwa kutolewa Novemba 13 mwaka huu 2017 katika Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam chini ya Jaji Sam Rumanyika ambaye anasimamia kesi hiyo. Lulu anadaiwa kutenda kosa hilo Aprili 7 mwaka 2012 nyumbani kwa Kanumba Sinza Vatican jijini Dar es Salaam. Jaji Sam Rumanyika amesema kwamba hukumu itatolewa Novemba 13 mwaka huu 2017. Sasa nataka tuchambue kidogo, labda ni aina gani ya hukumu ambayo huwa wanapewa watu ambao wamefanya makosa ya kuua bila kukusudia. Kesi ya kuua bila kukusudia, manslaughter kwa lugha ya wenzetu, zina adhabu tofauti, na kwa mujibu pia wa kifungu namba 195 sura ya 16 kanuni za adhabu ndio kifungu ambacho kilichoelezea maana ya kesi ya kuua bila kukusudia na adhabu zake. Katika sheria ya kuua bila kukusudia, manslaughter, kunatofautishwa na kuua kwa kukusudia, yani murder. Kwenye kifungu hicho, kuua bila kukusudia ni kuua ambako muuaji anatenda kitendo hicho kinachopelekea umauti, lakini bila dhamira, lengo au nia ya kukusudia kuua. Wakati kuua kwa kukusudia ni pale ambapo mtu anapotenda tendo ambalo linalopelekea mauaji ya mtu, lakini amefanya hivyo akiwa amedhamiria kuua. Kwa hiyo haraka haraka utaona kuwa tofauti kubwa ya kuua kwa kukusudia na ile ya kuua bila makusudio ni dhamira mbili tofauti. Sasa inawezekana unajiuliza kwamba utajuaje kuwa huyu mtu ameua bila kukusudia? Yapo mambo ambayo hutizamwa sana na mahakama ili kujua iwapo kulikuwa na dhamira ya kuua au haikuwepo. Moja ya jambo kubwa sana ambalo huangaliwa ni mazingira kabla ya tukio, mazingira wakati wa tukio na mazingira baada ya tukio. Kwa mfano, mtu A alimshambulia mtu B kwa matusi mabaya, mtu B akakasirika sana, baadaye mtu B akaenda kwake akaja na panga na kumuua mtu A. Hapo mtu B atakuwa ameua kwa kukusudia, kwa sababu alisafiri kutoka eneo la tukio, akatembea mpaka nyumbani kwake, akatafuta panga, akaanza safari ya kurudi, akamtafuta tena mtu A, akampata na kumshambulia hadi kumuua. Lakini ingekuwa pale pale baada ya kushambuliwa kwa matusi akampiga na kumuua, ingekuwa ameua bila kukusudia kutokana na joto la hasira, yani heart of passion. Kwa hiyo ushahidi wa mazingira ya tukio kama hayo ndio ambayo pia utaifanya mahakama iamue kama mtuhumiwa ameua kwa kukusudia au hakukusudia. Hata hivyo, upande ambao unasema aliua bila kukusudia utaleta ushahidi kuonesha mazingira ya tukio, na upande ambao unasema alikusudia nao utaleta ushahidi kuonesha mazingira ya kusudio, nia au dhamira. Inawezekana unajiuliza kwamba hivi hukumu ya mtu ambaye amekusudia na mtu ambaye hajakusudia adhabu zao zinakuwaje? Kwanza, adhabu kwa mtu ambaye aliua kwa kukusudia ni kunyongwa mpaka kufa. Adhabu kwa mtu ambaye aliua bila kukusudia inaweza ikawa kifungo cha maisha au kifungo cha miaka 30 jela au kifungo cha muda wowote. Hapa kwenye kifungo cha muda wowote inawezekana kukawa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, sita au mwaka, miaka 3 hadi miaka 20. Inawezekana unajiuliza kwa nini pia adhabu ya makosa ya kuua bila kukusudia ina adhabu tofauti tofauti. Adhabu za makosa ya kuua bila kukusudia mara nyingi hutofautiana kutokana na mazingira ya tukio, jinsi ambavyo lilivyotokea, ushahidi uliowasilishwa mahakamani na mtuhumiwa pamoja na mwenendo wake. Kwenye mwenendo wake hapa kunaangaliwa rekodi ya mtuhumiwa kama alishawahi kufanya kosa kama hilo au makosa mengine kipindi cha nyuma, pamoja na tabia zake kiujumla. Unajiuliza labda kuna uwezekano kwa mtuhumiwa pia wa kesi ya kuua bila kukusudia kupewa adhabu ya kufanya kazi za jamii, yani community service. Ukweli ni kwamba kutokana na ukubwa wa tukio la kuua ni ngumu sana pia kwa mtuhumiwa kupewa adhabu kama hiyo. Mpaka hapo utakuwa unajua kwamba labda mahakama inaweza ikaamua hukumu gani mpe Elizabeth Michael Lulu kwa kumuua bila kukusudia mwigizaji maarufu nchini Tanzania Stephen Charles Kanumba. Yote kwa yote ni dua zetu tu kwa Elizabeth Michael Lulu kwa sababu anapitia katika wakati mgumu sana. Lakini yote kwa yote tuachie mahakama tarehe 13 Novemba mwaka huu 2017, ambapo chini ya Jaji Sam Rumanyika watatoa hukumu kwa mwigizaji huyu.
Endelea kufuatilia djhazuu.com, lakini pia make sure kwamba unanifuata kwenye Instagram @djhazuu pamoja na Twitter na Facebook Dj Hazuu, lakini pia subscribe hapa chini ili ufikiwe na stori zote punde zitakapokuwa zimefika hapa. I'm out.